Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Lakini kama ambavyo wahenga wanasema, mjumbe siku zote auawi, kazi yake ni kufikisha tu taarifa na kurudi alikotoka. Kama kuna mambo ambayo Watanzania yametutesa kwa kipindi kirefu ni ule uwezo wa wataalamu wetu kufanya mambo kwa mazoea na huku bila kuchukua hatua za kufanya tafiti na kutambua athari ama madhara yanayotokana na kile wanachokileta kwa watumiaji wetu ama hawa raia wetu wa Tanzania. Na kwa nini basi tunasema hivyo? Tega sikio. Ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo taifa la Jamhuri ya Watu wa Kenya kwa kushirikiana na Wizara yao ya Afya, lakini pia nyuma yake kukiwa kuna shinikizo ama ushawishi kutoka kwa WHO, yani World Health Organization. Nini kilifanyika? Walipelekewa chanjo zilizosemekana ni za tetanus. Chanjo hizo zilipigiwa chapuo kwenye vyombo vya habari vya Kenya, katika Wizara ya Afya ya Kenya, na huku watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 14 wenye jinsia ya kike ndio walikuwa wahanga wakubwa katika chanjo hiyo. Chanjo ambayo iliwataka watoto wa kike wa umri kuanzia miaka 14 mpaka miaka 49 katika taifa la Kenya kupokea chanjo hiyo. Lakini huku watoto hawa wadogo wasiokuwa na hatia walilazimishwa chanjo hizi kuzipata shuleni tena bila ridhaa ya wazazi. Lakini wataalamu wa afya kutoka katika kanisa la Roman Catholic nchini Kenya ndio hao waliokuwa wa kwanza kujiuliza maswali kuhusiana na chanjo hiyo, hasa kuonekana kuwa ni tofauti sana na ile chanjo ya tetanus walioizoea. Lakini vitu walivyojiuliza ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza walijiuliza, ikiwa kama chanjo hii ni halali kwa masuala ya kutibu tetanus, vipi ikawachagua watoto wa kike peke yake pasipo kuwepo watoto wa kiume? Lakini swali la pili, unatakiwa upige chanjo mara mbili kwa muda wa miaka 3, lakini na hiyo ni chanjo kwa ajili ya tetanus. Lakini upande wa pili, chanjo walioletewa na WHO pamoja na Wizara ya Afya ya Kenya, watoto hawa wakaambiwa wanatakiwa wapige chanjo hiyo mara 5 kwa kipindi cha miaka 3, jambo ambalo liliwashtua zaidi madaktari hawa wazalendo raia wa Kenya. Baada ya maswali hayo yasiyokuwa na majibu, madaktari hawa mashujaa wa Kenya ambao walitokea katika kanisa la Roman Catholic waliamua kuchukua chanjo ama sample ya chanjo hizo na kuzipeleka Nairobi University, lakini zingine wakazipeleka Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuchunguza nini kilichoko katika chanjo hiyo. Wataalamu hawa wakagundua mambo ya kutisha na ya ajabu yaliyowekwa katika chanjo hiyo yanayoleta athari kwa watoto wao wa kike. Moja ya kitu kilichokutikana ni kinasaba kinachojulikana kwa jina ya HCG, ambacho kazi yake kubwa ni kuzuia watoto wa kike kupata ujauzito. Lakini kubwa nyuma ya pazia ni kwamba hata kama ikitokea mimba ama mtu ameshika ujauzito kwa bahati mbaya, basi ujauzito huo moja kwa moja utaharibika. Miongoni mwa nchi ambazo tayari zilishapewa chanjo hiyo ni pamoja na Kenya yenyewe, Afghanistan, India, Nicaragua pamoja na Philippines. Serikali ya Kenya na Wizara ya Afya ya Kenya ilipiga marufuku baada ya wataalamu wale kurudi na majibu mazito yaliyofumbua udhalimu uliofanywa na WHO bila kuwahurumia Wakenya wenyewe. Na hatimaye serikali iliamua kufutilia mbali upeaji wa chanjo hizo zilizokuwa zikitolewa mashuleni. Na labda baada ya kutoa mfano huo, na sasa tugeukie katika taifa mama la Tanzania. Kwa masikio yangu nilisikia baadhi ya vyombo vya habari vikitangaza ama vikipigia chapuo chanjo inayosemekana ni ya saratani ya shingo ya uzazi kwa watoto wa kike, na hii imewalenga watoto wa umri kuanzia miaka 14 na kuendelea. Jambo ambalo linaendelea kutushtua ni kwamba mbinu zile zile, watu wale wale WHO wametumia wizara yetu ya afya Tanzania na kuweza kuingiza chanjo hizi wakisema ya kwamba eti zinakwenda kukinga saratani ya shingo ya uzazi kwa watoto wadogo wa umri wa miaka 14. Lakini nasi tumekuwa na maswali ya kujiuliza, na moja kwa moja tutaomba usaidizi kutoka kwa waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Afya juu ya swala hili. Swali kubwa la kwanza, Wataalamu wetu wa afya wa ndani walijiridhisha kabla ya kusambaza chanjo hizi na kuruhusu zitolewe mashuleni kwa watoto wetu? Lakini swali la pili, je, Tanzania ni wahanga wa matatizo ya saratani ya shingo ya uzazi kama ambavyo tunavyoaminishwa sasa, ama ni kiini macho? Swali la tatu, tuna ushahidi gani wa kuthibitisha kwamba chanjo iliyopelekwa Kenya iliyosemekana ni ya tetanus sio hii ambayo tumeletewa Tanzania na ikapewa bandiko la chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya uzazi? Hali mbinu zilizotumika ni zile zile. Moja ni kutumia vyombo vya habari kulifanya tatizo liwe kubwa zaidi ama lionekane tatizo kuwa ni kubwa zaidi tofauti na hali halisi. Lakini pili, ushawishi wa World Health Organization, shirika la afya duniani, katika kusimamia na usambazwaji wa chanjo hizi. Lakini kipengele cha tatu, kutumia wizara husika kushawishi zaidi ama kushinikiza watu kuweza kupata chanjo hizi bila hata ridhaa ya wazazi. Moja ni kusimamisha matangazo yote yanayoendelea kulifanya tatizo kuonekana ni kubwa kwenye macho na masikio ya Watanzania, na hali halisi hatuna hiyo shida. Pili, kuchukua chanjo zote kuzirudisha na kwenda kuzifanyia utafiti upya. Lakini tatu ni kuzisimamisha mara moja chanjo hizi zisiendelee kupigwa kwa watoto wetu mashuleni wenye umri wa kuanzia miaka 14 mpaka pale wataalamu wetu wa ndani watakapojiridhisha. Naam, nitahitimisha kwa kunukuu kifungu kimoja katika kitabu kitakatifu. Nasema, Mungu asipoulinda mji, basi waulindao wafanya kazi bure. Lakini katika eneo hilo hilo akasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Naam, baada ya kusema hayo, ni watake tu ndugu zangu wa Tanzania kuelewa umuhimu na thamani ya taifa tulilopewa kama zawadi na kuweza kusimamia kwa hali, kasi, nguvu na vitendo kupigania taifa letu popote pale tutakapokuwepo ulimwenguni. Mungu ibariki Afrika, Tanzania na ulimwengu kwa ujumla.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.